Halmashauri ya Manispaa Songea kupitia mapato ya ndani ya 10% imetoa mikopo ya fedha kwa vikundi vya wajasiriamali wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kwa ajili ya ujenzi wa majengo ya viwanda vya uendeshaji shughuli za viwanda kwa vikundi 10 kwa majengo 5. Kukamilika kwa majengo haya kutapelekea uanzishwaji wa viwanda vya ushonaji, utengenezaji wa batiki, kiwanda cha uchakataji mafuta ya alizeti, kiwanda cha uchakataji mazao ya nyuki, kiwanda cha uchomeleaji vyuma aluminium, ambapo vitasaidia kutoa ajira kwa wanavikundi wenyewe na wananchi wa Lilambo na Songea kwa ujumla. Kukamilika kwa ujenzi wa majengo haya uligharimu fedha shilingi milioni 258. Mkopo bila jengo ni milioni 48, gharama za jengo ni milioni 22, jumla ya mkopo ni milioni 70. Kiwanda cha aluminium ni milioni 75, mkopo bila jengo, gharama za jengo ni milioni 30, jumla ya mkopo ni milioni 105. Kiwanda cha ushonaji ni milioni 44, mkopo bila jengo, gharama za jengo ni milioni 36, jumla ni milioni 80. Kiwanda cha batiki milioni 69, mkopo bila jengo, gharama za jengo milioni 51, jumla ni milioni 20. Kiwanda cha mazao ya nyuki milioni 15, mkopo bila jengo, jengo ni milioni 85, jumla ni milioni 100. Kiwanda cha useremala mkopo bila jengo ni milioni 31, gharama za jengo ni milioni 34, jumla ya mkopo ni milioni 65. Jumla ya mkopo bila jengo ni milioni 282 kwa majengo yote.
Halmashauri ya Manispaa ya Songea imetekeleza kwa vitendo, na kwa utaratibu huu mimi naamini ndugu zetu wananchi wakiwa wanapewa fedha hizo za kutosha kutekeleza miradi ya vikundi, hivyo vikundi vitakuwa hai. Badala ya watu vikundi unawapa vikundi milioni 2, milioni 5, hakuna matokeo chanya. Lakini kwa uwezeshaji mliofanya manispaa wa kutoa milioni 120, milioni 100, milioni 80, na vikundi vikaungana na vikafanya kazi zao kwa pamoja, matokeo tunayaona. Na hivi tuchukue nafasi hii, Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma tunawapongeza sana manispaa ya Songea, hongereni sana. Chama cha Mapinduzi mkoa kinawapongeza wana kikundi wenyewe, wana vikundi, hongereni sana kwa namna ambavyo mnafanya kazi. Tumepata maelezo kuanzia kikundi cha kiwanda cha ukamua mafuta ya alizeti, tumepita kikundi cha ushonaji, tumepita kikundi cha vijana wa kuchomelea, na tumepita kikundi cha kina mama wa utengeneza batiki. Mmeonyesha mna kiu ya kuondokana na umaskini. Umoja mlioonyesha nyinyi kwenye vikundi hivi hapa manispaa ya Songea, huo ndio mfano ambao tunautaka katika mkoa wetu mzima wa Ruvuma.